Ladies and gentlemen, once again another beautiful day tunapatana kwenye Hustle Mtaani na bado niko maeneo ya CBD. Na leo unasikiaga wakisema Mungu abariki kazi ya mikono yangu. What about hiyo mikono yako ndio kazi yangu na pesa yangu? I want to give you an amazing story today. Tunaongelea hapa, sio si tuongee sana, let the fingers do the talking, yeah? All right, come with her, come with her. Mzee ni aje?
Poa poa, niaje?
Naweza kugotea ama mikono ziko busy?
Haziko busy.
Tumeongelea kazi ya mikono sasa lazima tu nikusalimie.
Haziko busy sana.
Amu life. Tuanze na majina ndio watu wakujue mtaani.
Kwa majina naitwa James Mutura Theuri.
Ehe.
Mimi ni kijana wa miaka 27.
Yes.
Na karibuni
Asante sana. James, mtaani wapi?
mtaa Kuguruia ama
Kuzaliwa wewe sasa, okay. Kwanza niambie nickname yako.
nickname yangu mimi watu wananiita Jimmy Nails.
Jimmy Nails. So ni Jimmy ndo nickname. Before ufike kwa Nails.
Sasa
Au ukigrow mtaa ulikuwa unaitwaje? Nickname ukigrow mtaa.
Jimmy bado.
Jimmy, si ndio hiyo? Sasa huko ulikuwa ulianza kuitiwa Jimmy ni wapi?
Sasa mimi Jimmy niligrowia huko Nyandarua.
Aha.
Unajua Nyandarua kweli? Nyandarua huko maeneo ya Kinangop.
Yes. Unatokaga Waru?
Huko kwa viazi sasa.
Niko Riang. Ehe.
Na cabbage.
Yes.
Sasa mimi niligrowia huko place inaitwa Njambini. Unajua Njambini kweli?
Ah. Njambini. Akupasikia tu. Hata hiyo cash crops za Nyandarua ni mawaru.
Hizo ni maneno unaweza.
Ngeshtes ni wa kwenyu eh? Ehe.
Sasa mimi nikagrowia huko.
Yes.
So mimi niligrowia pale Njambini.
Ehe.
Nikasomea huko
Yes. Chuo gani?
primary nilienda place inaitwa okay, Njambini ni area kwetu, lakini sasa mimi nimetoka place inaitwa Munyaka sasa.
Yes. Munyaka. Ehe.
So nikaenda shule Munyaka Primary, nikaenda shule inaitwa Turaga High School.
Yes. Yes. Turaka.
Turaga.
Yeah, tu?
Turaga, Turaga.
Oh, sio Turaka.
Turaga, Turaga.
Nimefira ni Turaka tu tumeshikanishwa kiraka mingi.
Turaga. Turaga.
Ehe. Inamaanisha nini Turaga?
Sasa Turaga, sasa umesema hujaitembea huko. Turaga ni kama ushaitembea huko kuna matatu zinaitwa Turaga za kwenda hiyo area. So Turaga ni area pia sasa.
Okay. Area. Okay. But haina maana hiyo jina.
Okay, sitasema najua maana yake sababu sijui.
Oh. Okay. So Primo?
So primary nikaenda Munyaka Primary. Turaga nikaenda, I mean nikaenda high school Turaga High School.
Wewe ulisomea mtaani.
Nisomea tu mtaani.
Zero grade.
Pale tu nyumbani.
How was it?
Okay, ilikuwa poa? Ilikuwa poa. Siwezi,
Ilikuwa upbringing yako ilikuwa easy?
ilikuwa tu easy.
Challenge ilikuwa shule tu kwa walimu sasa. Eh? Mwalimu wa math.
Acha sindanganya, haikuwa ngumu.
Of course tunashukuru Mungu. Na ndio maana tunaweka bidii hivi kuwe rahisi kwa wengine pia.
Ndio.
Si ndio? And then after primary high school, same area.
So after primary nikaenda high school. Sasa hiyo Turaga. Sasa alafu nikaenroll kwenda campus. Which sikuenda, sikuwa nataka kusoma. Unaona?
What are you talking about?
Sasa sikuwa nataka kuendelea kusoma, sikuwa nataka kuendelea.
What do you mean? Sijaisikia mtu amefanya hiyo statement.
Si nilikuwa nataka kufanya biashara, so nilikuwa najua kitu nataka.
Umefanya primo, ukafanya seko.
So
Uko na opportunity ya kwenda campus.
ilikuwa
But wewe mwenyewe hutaki.
so si nikaona
Nani nakupeleka hii campus?
si budangu mzai yuko.
Ala. Give me this conversation. Wewe na mzae sasa.
So ilikuwa
Ati umepita form 4.
sasa mzai unajua, sasa unajua mzai singemwambia mara ya kwanza, so nilikuwa najua mimi mzai wewe nipeleke tu shule, lakini
Ehe. Hiyo ni yako.
na hivyo ndo ikakuwa.
No, wewe sema hivyo ndio ikakuwa na uko alive. Mimi buda yangu angeshani baada.
Budangu.
Ingekuwa story yangu inapigwa tu.
Ai, budangu mtu mzuri wewe.
Clearly.
Budangu.
Ehe.
Sasa after hiyo tuka have man to man talk, nikamwambia bele, mimi sikuwa nataka hii shughuli.
Hebu tuanze vizuri. Acha kuikatakata.
Umemaliza form 4.
Mhm.
Je, anapiga?
Ehe.
Oh,
Mm.
safi.
So ikakuwa mzee alikuwa anataka nisome.
Uh-huh. Usome nini?
Nilikuwa niende nifanye mechanical engineering.
Okay.
Ya which nili enroll kwenda kusoma.
Ulikuwa umepata hiyo grade. So ulipass.
Vizuri.
Eh.
Mhm.
Umepass vizuri lakini hutaki kwenda campus.
Ah, sikuwa nataka, si nilikuwa nataka kufanya biashara.
Uka enroll. Ule alikufundisha pesa mapema huyo ni nani?
Hmm?
Huyo ni nani alikufundisha pesa ukiwa shule mpaka unakataa campus?
Sasa hata before nianze kufunzwa hiyo pesa, nilikuwa najua kuna pesa na nini na biashara hii iko poa.
Eh. Okay.
Mhm.
Sawa. Uka enroll kufanya yes.
Mechanical engineering pale TUM.
Okay.
Mm. So nikaona nikaingia shule,
Ehe.
nikaenda kama 2 months ni semester ya kwanza.
Ehe. Mm.
Ah, nikaona mimi kitu sitajiforce kabisa kabisa.
Eh.
So kuna huyu cousin yangu anaitwa Jimmy,
Eh. Yeah. Kama wewe.
kama mimi.
Ehe.
So yeye pia yeye ni acha nisipeane story yake.
Ehe.
Sasa
Unaweza gusia tu yake juu kidogo kama inashikana na yako.
alifanya kitu kama mimi nilifanya.
Yes.
So pia yeye alienda shule na akafeel hakuwa anataka kuendelea kusoma.
Yes. Mhm.
So akaniambia, so tukipiga story akamwambia mimi by the way na feel hivi na hivi.
Ehe. Eh.
Akaniambia kama una feel hivi na hivi, wewe fuata roho yako.
Eh.
So sasa yeye alikuwa na biashara ya kufanya nails pale Mombasa.
Eh.
Pale Mombasa town.
So umetoka Njambini all the way sasa uko Mombasa sasa.
Sasa nimetoka Njabini, sasa niko Mombasa.
Eh.
Mombasa ni mbali na kwetu sana.
I can imagine.
Sasa nimejipata pale Mombasa.
Eh.
Kuna kazini yangu anafanya nails,
Yeah.
amesema atanifunza.
Yes.
Sasa si ikakuwa nimeachana na masomo kabisa.
Eh.
Sasa nimemjoin.
Eh.
Akanifunza kwa miezi kama kitu kama miezi 6 hivi.
Eh. Mhm.
Okay, ilikuwa challenging nikianza.
Mm.
Kidogo nianze kuregret.
Yes.
Lakini nikaona sababu nishaamua,
Yes.
acha tu niendelee.
Eh.
Na hivyo ndio ikawa.
So hii time yenye anakufunza wazazi washajua umeacha chuo?
Bado hajajua.
Okay.
Bado sijawaambia.
Eh, au wanajua uko Mombasa shule.
Wanajua bado niko shule.
Eh, na wewe ulishaanza biashara.
Si hata ka pocket money kanaingia.
Eh.
Pesa ya upkeep inaingia. Pesa ya upkeep bado inaingia.
Eh. Mama.
Sasa niko pale Mombasa nikajifunza kufanya nails, nikaona yenyewe kumbe ni kazi poa.
Eh.
Na hivyo ndio ikawa.
Hiyo time ulikuwa unataka ku give up, nini kimefanyika?
Hey, nikaona tu unajua ukianza kitu kidogo inakaa ngumu.
Eh. Eh.
But ukizoea
Eh. Yeah. Kama rahisi.
inakuwa rahisi.
Eh. Nini ilikuwa ngumu sasa ukianza hiyo time?
Kila kitu ni ngumu ukianza.
Nini yani specifically ni client wakikuja wakui satisfied ama inakuwa ngumu kuwapaka hizi vitu?
Sasa unajua bado niko kijana mdogo kidogo, unaogopa warembo.
Eh.
Unaona kuna challenges mingi.
Hizo challenges ndio nataka uniambie, acha kuzipitia juu.
Challenges ziko mingi kidogo, unaogopa warembo hujui.
Eh,
Sasa unajua hujai jipata kwa hii situation tena.
situation. Eh,
So kidogo kutengeneza makucha pia ni kazi inahitaji I mean uweke effort na uwezo na uzoefu.
uzoefu. Eh. Ah, sasa wazazi wakajulia wapi?
Wazazi walijua baadaye sana. Actually wazazi walijua after nimekuja Nairobi sasa. Yani after 6 months after nimeacha shule sasa.
After 6 months umeacha shule, umetrainiwa huko Mombasa.
Nimetrain kazi yangu ashani train na imefika mahali na feel ni kama Mombasa si place yangu ya kuishi.
Alafu
Na Mombasa kuna joto sana na mimi nimetoka place kuna baridi.
I can imagine.
So niko na feel
Eh.
and kama nimetoka place kuna baridi sana, alafu sasa nimejipata tena place kuna joto mingi.
Umetolewa kwa fridge ukawekwa kwa oven.
Alafu sasa ndio hiyo mimi nikaona acha tu nihamie
Eh. Nairobi.
Nairobi.
Eh.
Nikakuja Nairobi, nikaishi na beshte yangu kidogo, nikitafuta kazi
Eh. Eh. Sasa hii ya nails.
ya nails bado.
Okay.
Na place ya kwanza niliajiriwa ni mahali tuko.
Eh.
Hii press ilikuwa ya mtu mwingine.
Yes.
Nikakuja nikaomba kazi, akanipea nafasi
Eh. Eh.
na akanipea nafasi, nikaendelea kufanya.
Mhm. Yes. So hapo ushaanza kuogopa warembo.
Sasa hapo si nimewacha kabisa. Hapo ni tushazoe, hapo nishapata uzoefu.
Ehe. All right.
Sasa nikakaa na huyo msee kama 2 years.
Yes. Mm.
Sasa after 2 years ikafika mahali nilikuwa na feel nafaa, nilikuwa na save sana.
Mm. Yeah.
Nilikuwa na feel naweza anza biashara yangu mwenyewe.
Mm.
Nitoke tu nikafungue press yangu.
Yes.
Sasa tu ile respect nikaamua acha tu nimapproach nimwambie
Yeah. Yeah.
nataka kuhama.
Yeah.
Naye alikuwa mtu mpoa.
Mm.
So mwenye nilimapproach akaniambia kama nataka kuhama, alikuwa na feel niko na clients wengi by then, na alikuwa na feel maybe nikitoka huenda maybe biashara yake
Yeah. Eh. Mhm. Mm.
hakuna mtu ataweza kui, cause mimi ndo niko na manage ya biashara.
Itakuwa poa. Mm.
So maybe alikuwa na feel huyu mtu akienda sitaweza
Mm.
kurun biashara.
Mm.
So hivyo ndo ikakuwa akaniambia bado uhame, wewe tafuta tu pesa nilipe nikuachie shop.
Mm. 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 Ah.
Na hivyo ndo ikawa.
You began as an employee and bought the business. Eish. Kumbe biashara ilikuwa ndani yako ukweli.
Sasa mimi ni wale watu ukiniandika napita na biashara yako. Unaona?
Eh,
Ukinipea kazi kidogo naweza,
inageuka yako.
si ndio?
More fire. At what point now sasa do parents know uliacha shule uko hii biashara?
Sasa after nimehamia Nairobi ilibidi tu nimemwambia.
Mhm. Mm.
Okay, ilikuwa ngumu.
Mm.
Ilikuwa ngumu ku break the news.
Mm.
Je, mzazi asha invest na wewe sasa.
Mm.
Ukishaenda kumbreakia news kama hizo kidogo inakuwa
Mhm. Bala.
bara. Anyway,
Ulimwambilia Nairobi hapo kwa simu ama ulienda home?
nilimwambia kwa simu sasa. Nilimwambia kwa simu.
Sasa uliambia mzae?
Nikapigia mzae nikamwambia mzae iko hivi na hivi.
Eh.
Anyway, budangu anaelewanga.
Eh.
Mimi na budangu ni kama mamorio, so
Mm.
nikishamwelezea hivi
Mm.
anaelewa.
Okay. So akasema ni sawa.
Mzee akaniambia usijali, kuja nyumbani.
Eh. Eh.
Sasa nikapanga siku nikaenda tukabonga.
Eh.
Alikuwa ako sawa.
Mimi singeenda home.
Mbona usiende si?
Angeniambia ati kuja tuongee. Eh, ningejua tu ameenda kunizika.
Unaenda tu.
Hiyo singekanyaga hiyo.
Unaenda tu. Kwani ni kubwa atakufanyia?
Eh, huyu umelipiwa campus.
Nyumbani si
Wanajua uko Mombasa, unapiga simu unaambia uko Nairobi unafanya biashara ya kucha.
ni nyumbani. Lakini okay, kidogo ilikuwa challenge kwa mtu kama madhe.
Mm.
Unajua madhe kidogo alikuwa na feel. Sasa mtu ameanza kuingia biashara za wasichana, unajua hana ile, nadhani hakuwa na ile, unajua nimetoka ushago.
Eh. Oh. Eh.
Nadhani madhe hakuwa na ile, hana ile, hana,
Hiyo enlightenment ya kujua hii business inapigwa na kila mtu.
najua hii ni kazi tu kama kazi zingine.
Eh. Okay. Sasa alikuwa anauliza unafanya kazi ya wasichana?
Unafanya kazi ya wasichana.
Eh. Ukamhandleaje?
Okay, finally alielewa after, nadhani hakuwa na budi pia.
Eh.
Monday on Wabebe XP.
Too much work without play makes Alexis family a dull family.
Gwara gwara.
Hiyo sasa ndio yenyu mpya. Hata nyinyi watoto mnafikiri sisi hatuko tuna dance.
Mse uko na degree na we ni wochi.
Nikwambie.
Maisha ya kuishi pale City Cotton imenilemea mimi kabisa.
Wewe ni mtu unaitwa controller. Is this what I think it is?
I know, right? Mimi pia I'm as shocked as you.
My friend, wewe ni spy, umetumwa hapa kunichunguza na mimi sitaki watu wananidanganya.
Pole mdosi.
Kuanzia leo sitaki kukuona hapa.
Na wewe mwenyewe ukichoose kufanya hii biz, haukuwa na hizo maswali?
Okay, zilikuwa but sasa unaona mimi Niko tayari nimepata exposure ya kuna kozi yangu mwenye alikuwa anafanya sasa.
Mm. Okay.
So unaona yeye tayari alishanipea hii exposure nimeona akifanya na nimeona hii kumbe hii ni kazi kama kazi zingine.
Ushaona akiifanya. Okay. Haya. So when you finally took over the business ikakuwa yako.
Kakuwa yangu. So nilikuwa nafanya na kuna msee nilikuwa nafanya kazi naye. So tuendelee tu kufanya naye. Alafu tukaongeza mwingine. So tumekuwa tukifanya sasa tuko watatu mpaka leo.
Oh, nice. So busy na grow.
So busy na grow.
Okay.
Tuna hope kugrow zaidi sasa.
Unasema clearly you are a businessman.
Kabisa.
Starting from employee to owning the business and employing others.
Si ndio?
More fire. I like that spirit. Na sasa, what would you say was the biggest change from being employed to being the owner of the business?
Okay, change iko. Sasa umetoka kuajiriwa umekuwa bosi. Sasa unaona of course kuna change.
Gani?
Sasa ndio hiyo umekuwa wewe sasa ndio umeajiri mtu. Okay, sitasema okay, ile kitu kuwa saa zingine unaweza dhani ni rahisi, but unajua ukishajiajiri inahitaji discipline ya kurun biashara yako.
Okay.
Sasa unajua kuna siku unaweza amka useme hutaenda kazi, but kuna ile discipline inakuamsha mpaka ujitume, unaona? Yeah, so kuna haikuangi rahisi pia ati kurun biashara yako. Ni challenge pia.
Juu ukiemployed sio unafikiria rent, sio unafikiria kulipa watu, kubuy product.
So ukishakuwa employed, I mean ukishaji-employ, umeanza kulipa watu, hizi ni expenses hukuwa nazo.
Yes.
Umeanza kulipa rent. Hii ni kitu hujazoea. Alafu sasa unaona mimi sasa unaona bado mimi niko kijana mdogo, by then nilikuwanga kitu 24. So unaona ilikuwa okay kidogo pia ilikuwa inaka challenge kwangu. Na sasa nilikuwa nishaamua hii ndio kitu nataka kufanya. Inabidi nifanye extra.
Okay.
Yeah.
So what would you say is the biggest challenge you face kwa hii biashara?
Biggest challenge, mimi nadhani ile biggest challenge sana, ile kitu challenging sana kwa hii biashara ni ku maintain client. Nadhani ile kitu ku maintain clientele hiyo ndio challenge kubwa sana.
Okay. So the tips gani uko nazo za kumaintain hiyo clientele?
Sasa ina depend venye mna relate, venye unawa treat. Unajua kuna ile venye unaongelesha mtu vizuri. Unaongelesha mtu vizuri, unamfanyia kazi fiti, una make sure next time atarudi.
So wale wenye wanakuwaga in a situation yenye maybe hataki kungojea, si ndio amefika, maybe anajua si mimi nakujaga hii masaa. Sasa mbona ulichukua mtu mwingine hii masaa? Sasa ile ama job imekuwa mingi, wamekuwa wengi, how do you manage them?
Okay, ile kitu fanyika sana sana kama sisi tunafanya kazi na appointments. Mara mingi sisi wale customer tuna deal nao ni customer wa either referrals ama returning customers. Ni mtu ushaimtengeneza tena, so ni kurudi anarudi. Ama ni referral, ni mtu ameona kazi yako maybe kwa rafiki yake na amekaa kujaribu kazi yako.
Okay.
So mara mingi inakuanga ni kazi ya appointments.
Nice.
Yeah.
Kuna client ushaitengeneza wakosa kuridhika?
Wako.
Eh?
Wako.
Wewe una handlingiaje?
Sasa unajua si ile kitu inaridhisha mtu mwingine si lazima iridhishe kila mtu, si ndio?
Ni ukweli.
Unaweza kuwa na kazi safi but kuna mtu haitambui. Wako kuna watu waridhikangi, kuna mtu unaweza tengeneza na hajaridhika. But sio kumaanisha ati utaacha kufanya hiyo kazi sasa sababu hajaridhika, si ndio?
So huyo mwenye hajaridhika unambalance aje?
Okay, mostly.
Utairudia, unatoa aende place ingine?
Okay, saa ingine mtu wangi, unajua? Unajua ukifanya kitu poa, si conscience yako inakwambia umefanya kitu poa. So kuna wale unaonanga ati kuna watu wanasemanga hawajaridhika. But maybe mtu akienda, maybe huyo mtu akienda aende akaya maybe bado uone next time amerudi. So sikumaanisha aliridhika, because mbona umeenda umekaa na hiyo kitu hata 5 6 weeks na umerudi, si kumaanisha umeridhika.
Yes. Ama ulienda Mbogi wakwambia unakaa poa.
Hata kuna mtu anakuambianga sijapenda hii sijui, lakini akienda baadaye anakutext anakuambia by the way, Nadhani hii ilikuwa poa. Unaona?
Amazing.
Yeah.
So tuseme kuna youth mwenye ana watch show saa hii na baby akitaka pia kuanza biashara kama wewe, kwa situation maybe wazazi wanamforce asome kenye hataki kusoma maybe, unaelewa, unaweza muadvise aje?
Okay, mimi naweza muadvise. Unajua wazazi si ni wazazi wetu. Si mzazi ndo amekuzaa. Ndicho ukimwongelesha si atakuelewa. Unamuongelesha tu, unamwambia unajua ukifuata roho yako utaridhika. Unaongea tu na yeye vizuri, anakuelewa. Yeah.
No fire. Na wenye angetaka kuanza business lakini anajiambia hey, business ni ya madem. Anaogopa kuianza, maybe anaitaka lakini anaona society itanijudge.
Unajua sasa nikwambie kitu moja kuhusu my youths, sana sana wa Kenyans.
Yes.
Unajua kama hii biashara yetu iko dominated na foreigner sana. Sijui kama unajua hivyo. Unapata watu wanafanya hii kazi ni watu kutoka nchi zingine, Rwanda, Uganda, Congo.
Ah. Okay.
Sasa ni ile vijana wetu wameendelea ku I mean, wameendelea kuona ni kama hizi ni kazi, I mean, kama ni kazi, si unaona ni kama
Ni ya madem maybe.
ni kazi ya madem. But kuna watu wengine wanatoka nchi za mbali wanakuja wanafanya hii kazi.
Kweli.
Unaona? So mbona hao mayouths wasikam to tap hizi opportunities? Si ndio? Tuache kuimport hiyo labor, unaona? Because tuko nayo tayari, si ndio?
Kweli. It's a very good point you make there. Juu yenyewe ukienda kinyozi tu Kenya leo hii utapata unanyolewa na foreigner, hata kwenda kuoshwa kichwa hapo kando au mademu wanakuosha bado.
Na ukienda kinyozi unapata Mrwanda, unapata Mkongo.
Ni sawa na zile biza kahawa na mandazi mtaa.
Sasa unaona? Sijui kama ni boda zetu ziko pora sana ama ni vijana wetu pia hawataki kujituma, si ndio?
Sisi we are welcoming, eh?
Sababu vijana wetu wajitumi manzi, unajua hivyo?
Yeah. No, I think ni juu hawajaambiwa vitu kama hizo unasema saa hii.
Kuna opportunity. Kuna opportunities mingi sana. Alafu unajua, si unaona kama industry ya beauty ni big sana. Kuna nywele, kuna kinyozi, nywele za warembo, kuna hii sasa nails, kuna massage. Ukienda place za massage unapata mademu Waganda wamedominate. Mbona youths wetu hawakuji kufanya hizo kazi?
Ah, kweli.
Unaona, ukienda kinyozi unanyolewa na Mrwanda, Mkongo. Ukienda kushukwa nywele unapata mademu Waganda, unaona? Hizi ni kazi zinalipa, unajua hivyo.
Okay.
Hii ni kazi inalipa.
Ah.
So mimi nadhani vijana wetu pia kidogo
To pull up our socks. Is that something you'd also like to venture in future? Maybe vile umesema massage, nywele nini, would you want to see your business grow to that?
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Okay, in future, where do you see your business maybe in the next 5 years?
In the next 5 years sasa nataka nikuwe nisha ni combine hizo vitu zote nizifanye pamoja.
So before tumalizie, Jimmy, umeniambia kuna time maclient kuja wanakosa kuwa satisfied sometimes, ndio?
Yeah.
Hebu niambie the worst day ushaikuwa nayo kwa hii business.
Okay, kutokuwa satisfied. Unajua saa ingine si kila mtu akuwe satisfied na kazi yako, si ndio? So hiyo nadhani haiwezi kuwa my worst day kwa kazi.
The worst day. Okay.
Sasa nina worst day. Kuna siku sijui nikupe story.
Leta story baba, tuko hapa juu ya story.
Kuna siku customer ashaniita house call. Sasa yule ni mtu nilikuwa nimejua for a while.
Okay.
So venye aliniita house call, nikaona sababu ni mtu najua, sinaweza tu enda.
Yes.
Na alikuwa ameniambia anatengenezwa yeye na dadake, wote nawajua. So simi nikaamka asubuhi nikarauka house call. Ikakuwa so venye nienda hiyo house call, alikuwa ameniambia atakuwa na dadake, lakini nikampata peke yake.
Okay.
So nianza tu kufeel hapa kuna kitu haiendi sawa.
Aha.
So kidogo kidogo nika notice alikuwa ameonja kitu.
Ah.
So kidogo kidogo akaanza kuwa touchy touchy.
Ah, yeah.
So nadhani hiyo ndio ile siku ni feel, sababu nilikuwa nimeenda biashara, ni feel kama nimekosewa.
Jimmy, that is your worst day.
Hiyo ndo siku.
Wase! Ndugu yangu, ndugu yangu.
Hiyo ndo siku. Hiyo ndo siku.
Ai.
Najua, lakini hiyo ndo my worst day kwa hii kazi.
Okay. Ehe.
Sababu unajua ndo nilikuwa naanza.
All right.
Na nilikuwa na feel nimeenda biashara, so unajua si mambo ingine.
Sio mambo ingine. Ulijinasua aje?
Ilishindikana tu. Na hiyo kazi haikufanyika.
Ukaishia.
Nikaishia.
Ubeste ikaendelea ama ikaisha pia?
Ubeshte ikaendelea na bado ni client wangu.
Ah, nice. Okay, the best day ever.
Best day ever. Best day ever ni best day ever. Kuna siku nitengeneza msichana alikuwa ametoka US. Akafurahia sana. Na akanipea madollars.
Hello. Eh?
Sasa akanipea $20,000.
Aish! God damn it.
Sasa ndio hiyo, nadhani hiyo ndio my best. Nadhani hiyo ndio my best day kwa hii kazi.
Go. Hey, hiyo siku uliona na Mungu amekuonekania.
Hiyo siku nayo nilikafunga mapema.
Aya. Hebu niambie siku yako tu kuanzia asubuhi mpaka jioni ufunge inakaagaje? Toka uamke mtaa.
Siku yangu okay, mimi hurauka. Nakuanga si sana. Nakuanga hapa 8:30.
Okay.
So nafunganga between 8:30 na 9. Masaa ya kufunga si ufunga hata saa 6.
Usiku.
Ndio maana unaona kidogo asubuhi tunachelewa. Kwa unaona maybe ulikawia sana na client.
Ah.
Kutoka hapa saa 5, hiyo masaa 4, saa 5, saa 4, saa 6. Inabidi upumzike kidogo asubuhi.
Wa. So kupanga vile umesema, mnawakigi na appointments, so kuzipanga ni saa ngapi nini, the previous day ndo mnapanga leo ama?
Unapanga sana sana, unapanga the previous day ama the following day asubuhi. Sasa kuna yule mtu atakuuliza saa fulani uko busy, muelezee. Kama uko busy muelezee, kama uko busy, kama uko busy. Yeah.
All right.
Yeah.
Kwa hivyo hii ni business unaweza encourage mtu aingie.
Naweza encourage mavijana wakam tufanye biz. Hii biz inafanywa na foreigners. Wakam tufanye biz.
Kweli.
Unajua waache kusema hakuna kazi. Wakam tufanye biz.
Yes. Nice.
Ndio.
Hiyo ni kitu poa sana umenipatia, sikuwa najua. Basi shukrani sana for your time.
Asante sana pia.
I really appreciate.
Yeah.
So mtu akitaka kuja kwa hii biz yako anakaa wapi?
Sasa ukitaka kuja hapa kwa biz yetu, tuko Imenti House opposite former Tuskys Beba Beba.
Yes.
So kwa tu former Tuskys Beba Beba tuko opposite.
Yes.
Yeah.
Jina ya shop.
Jina shop tunaitwa Luxury City Nails.
Eh?
Tunaitwa Luxury City Nails.
Okay.
Luxury City Nails.
Yes. Mko Facebook, TikTok, IG.
Tuko Facebook, tuko TikTok, tuko IG. Ukitaka kutupata tuko.
Wote ni same name.
Kote ni same name, kote ni Luxury City Nails. Yeah.
Amazing.
Yeah.
Nimeshukuru sana for your time.
Asante sana pia. Na ulete mrembo wako pia hapa.
Nitamleta. Anaitwa Raili.
Si ndio? Naitwa Raili.
Nitamleta.
Make sure amefika hapa.
Sawa.
Haya.
Thank you.
Asante sana, karibu.
Wo life. Umesikia? Biashara ndio hii. Mwenye anaifanya anasema inafanywa na foreigners.
Nafanywa na foreigners vijana mka.
Si tuko hapa tume oh, baba kuna biashara. Sasa give excuses zingine. Listen, winners get results, losers go with excuses.
Enda pale kwa Jimmy.
We don't want your excuses, yeah?
Uniite nini?
Amka ufanye kitu. Hizi vidole hizi zinaweza kupea pesa. Literally. Until next time, it has been Hustle Mtaani. Shut up boy. Muo life.